Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunataka tujifunze siri tano ambazo hutakiwi umfiche mpenzi wako mnapokuwa kwenye mahusiano. Na siri hizi ina maana ukimficha, huenda siku akigundua zinaweza zije zilete matatizo makubwa na huenda zije kusababisha mahusiano yenu kuvunjika. Siri ya kwanza ni taarifa zako za kiafya. Maisha yako yanahitaji muda mwingine kwenye ishu ya afya, bora uwe wazi tu kwa mpenzi wako ili au anajua kwamba ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Watu wengi ambao walikuwa ni wapenzi, lakini mara ghafla, kwa sababu ulimhitaji mtu ukaficha baadhi ya taarifa, ulikuja kuleta ugomvi au matatizo makubwa. Kwa mfano, una HIV au na magonjwa ya zinaa, basi ni kitu ambacho hutakiwi kumficha mpenzi wako ili ajue namna ya kudili na tatizo, akukubali au akatae. Lakini kitu cha pili, lazima malengo yako ya mahusiano ni kitu ambacho lazima ukiweke wazi, your relationship expectation. Watu wengi hawaweki wazi kwamba mimi mahusiano haya nayahitaji, lakini ni 1, 2, 3. Watu ambao wamekuwa ni wakimya wamejikuta wakipoteza muda mwingi na wapenzi fulani ambao mpaka leo wanajutia kwa sababu wao walikuwa na mapenzi na matarajio ya asili hawakuweka wazi, kwa wakaishi na mtu na mtu yule mpaka leo amekuja kwamba yeye ukuta alikuwa hana ndoto zozote za familia, lakini kwa sababu wewe ulikuwa na lengo kwamba umchukue mtu mje mtengeneze familia, naye hakuwa na lengo hilo, kwa umekuta amekuja kukuumiza, baadaye unakuta umepoteza muda wako. Ni bora mtu mweke wazi, ili kama unaona kwamba hayuko serious uchukue hatua mapema. Lakini siri ya tatu ambayo sio ya kuficha ni idadi ya watoto ambao mnatakiwa kuwa nao kwenye mahusiano. Lazima uwe wazi muda mwingine kutaja kwamba mimi nahitaji haya mahusiano yetu, basi at least tuzae watoto 5, tuzae 10 au tuzae 20, kwa sababu kadri mnavyo discuss ndo inakuwa ni rahisi sana kufikia makubaliano na maridhiano. Kwa sababu kwenye mahusiano kuna mmoja atahitaji mpate watoto wengi, lakini kuna mwingine anakuwa haoni kama kuna thamani kubwa ya kuwa na watoto wengi. Kwa bila shaka inakuwa ni jambo jema na la busara kama ukiweka wazi jambo hilo. Lakini jambo lingine ni mipango yako ya kazi. Nataka nikwambie kwamba maisha yako ya mahusiano pia yanaendana na mipango yako ya kazi. Bila kuwa na mipango yako ya kazi itakuwa ni ngumu sana hata muda mwingine mahusiano fulani kufanikiwa. Unaweza umdanganya mpenzi wako, bana tutakuwa wote, lakini kumbe una mipango ya kuja kwenda kujiendeleza kimasomo au una mipango ya kuja kufanya jambo fulani. Kwa sasa mtu unampa tumaini kwamba Yesu tutakuwa wote, tutaoana ndani ya kipindi fulani, lakini wewe kumbe bado unaendelea na masomo, na mwisho wa mwisho ikija ikagundulika, anakuja kutambua kama umempotezea muda mwingi sana. Ndio maana hichi kitu inakuwa inatakiwa kiwekwe wazi ili mtu awe anajua. Lakini jambo la nne ni juu ya wasiwasi wako na woga wako juu ya mahusiano. Nataka nikwambie kwamba woga na wasiwasi au kukata tamaa au mawazo yoyote yasiyofaa lazima uyaweke wazi. Kama unahisi kuna changamoto, kuna wasiwasi wowote ambao hauielewi kwenye yale mahusiano, it's better ucommunicate, uweke wazi, ueleze changamoto ili isije ikaletea au ikaleta tatizo kwa mwenzi wako, ukakuta anakuja kutokewa na kitu ambacho alikuwa hategemei. Watu wengi wanaotokea kujinyonga, kujiua, kukata tamaa au kuumia ndani ya mahusiano ni wale ambao unakuta mpenzi wao hakuwaweka wazi baadhi ya taarifa, walivyokuja kuzijua wakazipokea kwa mshtuko mkubwa sana, zikaja zikaleta shida nyingi na shida kubwa kwenye maisha yao. Kwa na mimi leo ningeomba haya mambo matano, hakikisha unapoingia kwenye mahusiano na mtu fulani, hebu mweke wazi, kwa sababu haya ni masuala nyeti ambayo yataweza kutoa hatima aidha ya ndoa kufanikiwa au kutofanikiwa, au mahusiano fulani kuwa ni yenye afya au ya kutokuwa na afya, ili ujue namna ya kuweza kuhandle hali itakayotokea na maisha yako ya mahusiano yasiyo ya kubeti, bali yawe na uhakika. Naitwa Kocha Johaness John Nawapenda sana. See you on the next lesson.